Mfanyabiashara Sylvester Mduule ambaye ni afisa mauzo mkoani Arusha amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi iliyopo mkoani Arusha na kusomewa mashtaka matatu ya kutoa risiti zisizo halali za malipo za zaidi ya bilioni 1 na kusababishia hasara mamlaka ya mapato nchini TRA, uhujumu uchumi pamoja na utakatishaji wa fedha wa zaidi ya milioni 335. Akimsomea maelezo ya kosa mbele ya hakimu Manento, wakili wa serikali Yusuf Mlekwa amesema kwamba mtuhumiwa huyo akiwa katika maeneo tofauti ya jiji la Arusha akitumia kifaa cha kielektronic mali ya taasisi ya Royal Paint alitoa risiti ya malipo ya zaidi ya bilioni 1. Kosa la pili ni kusababisha hasara kwa mamlaka ya mapato TRA, ambapo anadaiwa katika tarehe tofauti katika jiji la Arusha alifanya kitendo cha maksudi kwa kutoa risiti za uongo na kusababisha hasara ya bilioni zaidi ya 335 kwa mamlaka ya mapato TRA. Kosa la tatu ni utakatishaji fedha, ambapo katika tarehe tofauti alijipatia zaidi ya milioni 335 ikiwa ni masalia ya uhalifu ya kutoa risiti za uongo. Hata hivyo, baada ya mshtakiwa huyo kusomewa mashtaka hayo, hakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo kwa kosa hilo la uhujumu uchumi, ambapo imeelezwa kwamba upelelezi bado haujakamilika, huku kesi hiyo ikiahirishwa hadi Machi 6, 2025 itakapokuja kutajwa tena. Na hii ni kauli ya meneja wa mamlaka ya mapato TRA mkoani Arusha akizungumza mara baada ya mtuhumiwa huyo kufikishwa mahakamani.
Naitwa Deogratias Shuma, meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Arusha. Leo kama mlivyoshuhudia, tumemleta mtuhumiwa wa matumizi mabaya ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yani EFD, ambaye anatuhumiwa kwa kuuza risiti bandia, yani ghost receipt. Kwa hiyo leo tumemleta mahakamani, amesomewa mashtaka na tunaamini kwamba haki itatendeka. Tunafanya operation nchi nzima. Mamlaka ya Mapato Tanzania inafanya operation nchi nzima kwa sababu tumegundua kuna watu wanafanya biashara isiyo halali ya kuuza risiti za mashine ya kutolea risiti ya kielektroniki, yani EFD receipt. Kwa hiyo mimi natoa wito tu kwa wafanyabiashara wote wahakikishe kwamba wanapokwenda kufanya manunuzi wanapewa risiti halali kutokana na kiasi cha fedha walizolipa kwa ajili ya kupata bidhaa au huduma, na wanapata risiti kutoka kwa mtu aliyewapa bidhaa au huduma na sio kwa mtu mwingine yeyote. Lakini nitoe wito pia kwa wafanyabiashara wanaotumia na kumiliki mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yani EFD, kwamba wahakikishe wanazitunza mashine zao na zinakuwa kwenye mikono salama, na mtu anayetumia ni yule tu aliyeidhinishwa, kwa sababu wakati mwingine mashine zinatumika na wafanyakazi au watu ambao wanazitumia mashine hizo labda zile za wizi kwa ajili ya kutolea risiti kwa biashara ambazo sio za kwao. Kwa hiyo naendelea kutoa wito kwa wafanyabiashara wanaomiliki mashine za kielektroniki za kutolea risiti wazitunze na kuhakikisha kwamba mashine hizo zinatumika kwa biashara au huduma tu ambayo ameifanya yeye.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.